Waga sina hizi tabia za kujibujibu ovyo watu mitandaoni. Nataka nikuulize, Wewe huna kazi za kufanya? Wewe kazi za kufanya huna. Ukilala unamwaza mtoto wa Mwanaisha, ukilala unamwaza Niffer, ukilala unamuona Jennifer Lopez, ukilala unaiona Niffer Cosmetics, unaiota, unashtuka, mambo yanakushutua. Biashara huna wewe. Tiketi za ndege kukata hujui, kufuata vipodozi hujui. Umeanza biashara leo. Wewe huyo Jennifer Lopez, Jennifer Lopez unayemsema Jennifer Lopez, dada Mwampua, dada fulani, anakuwasha nini wewe? Anakuwasha nini wewe? Niwe si mkamilifu, niwe mkamilifu, niwe na changamoto, nisiwe na changamoto, inakuhusu nini wewe? Umenizaa mama yangu wewe, shangazi yangu, una undugu na baba yangu. Mwanamke zima, hata aibu huna. Nimekukalia kimya mara nyingi sana. Nilikuomba msamaha makusudi, nilikutumia zile message za msamaha makusudi. Kila mtu alikuwa anakataa. Niliwaambia sikiliza, nafanya hivi ili jidhihirishe. Huyu ni mtu wa design gani? Huyu ni mtu wa aina gani? Unanielewa? Na Mungu, yani akili hii alionipa Mungu, Mungu ndo anajua. Nilikuomba na usipokuwa na haya uka screenshot ukapost, afu baadaye ukajidhihirisha tena wewe ni mtu wa aina gani. Ndio ujue mimi sina shida. Naishi maisha yangu. Kukosea, changamoto, kuwa na utofauti na watu ni jambo la kawaida. Wangapi tumegombana na wazazi mara ngapi mpaka tunafika kuwa watu wazima? Tumegombana na wazazi mara ngapi? Hata mimi ni binadamu, kuna sehemu nitateleza, kuna sehemu watanikosea. Mimi wapi uliwahi kuniona nimekuja mtandaoni? Yaani kuna mtu kanikosea, kachukua hivi, hajalipa vile, imekuwaje? Mimi ndo sina malalamiko, sina watu wa kuwalalamikia maisha yangu yote. Kwa nini nakaa kimya? Sizungumzi? Ndo maisha. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana vitu vyake. Eti unakuja kuambia watu, sijui ulikuwa unaambia watu anakopa, hana stock, biashara ni stock. Haya, duka langu umeliona? Nafuata mzigo wangu, huna hata haya, umekaa. Yaani watu mnapigwa, ila ni dead stock. Wewe ndo mlinzi wa stock wetu. Ndo unatulindiaga store wewe, Niffer Cosmetics. Hata haya huna. Mwanamke mzima, una mtoto wa kike, waga hata unawaza huyo mtoto akija kuolewa familia yake itataka kufanya background ya mama yake. Wakija kufanya background ya mama yake, mama yake alikuwa na kazi ya kuandama watu mitandaoni. Unakuwa na heshima gani wewe? Huyo mtoto ataenda chuo, hao wenzake atakaoenda kusoma nao chuo watakuwa na heshima gani kwake? Watamtizama vipi?